Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
I am Elder Cosme Sims,
Mimi Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. And this is part 2 of our lesson,
Hii ni sehemu ya pili ya somo letu,
VANITY.
UBATILI.
Amen.
Amen.
VANITY.
UBATILI.
Turn your Bibles to Mark
Mpeleka Biblia zenu katika waraka wa Marko 7:5.
7 and 5. Mark 7 and 5.
Marko 7:5.
Then the Pharisees and the scribes asked him, Why walk not thy disciples according to the traditions of the elders, but eat bread with unwashen hands? Read, please.
Tasoma katika jina la Bwana. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi?
And Jesus answered and said unto them, Well have Esaias prophesied of you hypocrites, as it is written, this people honoreth me with their lips, but their hearts are far from me. Read, please.
6. Katika jina la Bwana kawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
And that's the way it is today with a lot of people that profess to be saints, that profess to be children of God. Hallelujah. They worship God with their lips by telling them how much they love him, but their hearts are far from him.
Ndivyo ilivyo siku hizi za leo. Watu wengi wanamwambia Mungu katika ibada kwamba wanampenda, lakini mioyo yao iko mbali naye.
What makes their heart far from them is how they continue to thrive and exist and depend on the world instead of depending on God.
Ni utaona hivyo kwa sababu wanazidi kutegemea zaidi dunia na ulimwengu kuliko kumtegemea Mungu.
Amen.
Amen.
God don't want a whole lot of lip worship, a whole lot of lip worship and no heart worship, and hallelujah, to go with it is vain.
Mungu hataki ibada ya midomo tu bila matendo.
It's vanity.
Hiyo ni ubatili. Amen.
Amen. It's a waste of time.
Ni kupoteza muda.
Somebody tell you all the time, you got that husband, you got that wife, and they tell you, I love you.
Mtu anakuambia muda wote nakupenda,
But what they do from day to day
lakini wanayofanya siku hadi siku
to hinder you,
kukukwamisha, kukukwaza,
it shows that there's a lack of love. There's no love
inakuonyesha kabisa hakuna upendo hapo.
when they're doing things to hurt you.
Wanapofanya mambo ya kukudhuru, kukuumiza,
So they become liars. You don't believe them.
wanakuwa waongo, unakuwa huwaamini,
And what they say is meaningless.
na wanachosema hakina maana yoyote.
Amen.
Amen.
And they become fools with, hallelujah, and dealing with that situation with that husband or with that wife.
Wanakuwa ni wapuuzi, wajinga wanavyoenenda na huyo mwenzi wao.
For how can two walk together unless they agree?
Kwa maana wawili watawezaje kuenenda pamoja wasipokubaliana?
And a house divided shall not stand.
Na nyumba ambayo imetengana haiwezi kusimama imara.
When God put a man, a husband and a wife together, they leave their mother and father and they become one.
Mungu anapoweka watu wawili, wanaacha wazazi wao, wanaambatana.
But many, hallelujah, the Lord say, it is prophesied and it's true. Many are lip worshipers, but their hearts are far from them. God don't know them.
Wengi Bwana alisema ni wanaabudu tu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na Bwana.
Mark 7 and 7, howbeit in vain do they worship me, teaching for doctrines the commandments of men. Read, please.
7. Katika jina la Bwana. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Yule mwenye sikio na asikie.
We can worship God and have vain worship towards God.
Tunaweza kuwa na ibada batili mbele za Bwana.
Hallelujah. Instead of abiding in the doctrine and teachings and commandments of the Lord, going to the doctrine and teachings of man.
Tunaenda mafundisho ya wanadamu badala ya mafundisho ya Bwana.
Amen. For the Lord say, they worship me in vain because of teachings of doctrine, commandments of men, what man says.
Amen.
Wanafundisha watu wanadamu wanayotaka na wanayosema.
Where there's one Lord, one faith, one baptism, one God,
Utaona kwa mfano kuna Mungu mmoja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja.
man say you don't have to worship Jesus.
Wanadamu wapo wanaosema sio lazima uabudu Yesu.
You can worship Buddha.
Unaweza ukaabudu Buddha,
Man say you can worship Allah.
unaweza ukaabudu Allah.
Man say you can worship rats, dogs, cattle.
Watu wanaabudu paka, ng'ombe, wanyama.
Man say that you can worship many gods.
Wengine wanasema unaweza kuabudu miungu mingi tu.
Man say you can worship me.
Mwingine anasema unaweza ukamwabudu mtu tu.
Because there are many leaders of many countries that make themselves God over their people.
Kwa maana kuna baadhi ya viongozi wa nchi fulani wamejifanya kama ni miungu, wanataka watu wawaabudu.
Being a dictator, making themselves a king.
Wanakuwa ni madikteta, wanakuwa ni wafalme.
Hallelujah.
Haleluya.
And people follow the commandments of men
Na watu wanafuata amri za wanadamu
instead of the commandments of God.
badala ya amri za Mungu.
The Lord said, if you love me, keep my commandments.
Bwana anasema tukimpenda tutii amri zake.
Amen.
Amen.
Verse 8. For laying aside the commandments of God, ye hold to the traditions of men, as the washing of pots and cups, and many other such like things ye do. Read, please, 8.
Nasoma 8 katika jina la Bwana. Nanyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Amen. The traditions. You notice that is the vanity and the vainness of following the commandments of men and their traditions, the Lord is saying, of washing pots and cups and all these things and any other thing that come down because of what man say is right.
Anasema kwa Kiingereza kufuata mapokeo ya wanadamu na desturi, kwa mfano kuosha masufuria na vikombe na mambo kama hayo mnayofanya.
Amen.
Amen.
Your fruit is not what you do as a saint, as a child of God, is not unto God, but it's unto man, and it's vain.
Kuna neno limekosekana hapo mstari wa 8.
You're wasting your time. It ain't going to count for anything.
Anasema yote haya hayana faida, hayana faida yoyote.
It's foolish.
Ni upuuzi, ni ujinga.
It's foolishness. Amen.
Amen.
And a fool says in his heart, there is no God. And you have a lot of people that are foolish because they will not acknowledge that Jesus is Lord, that he is, hallelujah, that he is the Christ.
Kuna watu wengi wanaamua kuwa wapuuzi, hawafuati kwamba Yesu ni Bwana.
Amen. That he is the Savior.
Amen. Kwamba ndiyo mkombozi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Verse 9. And he said unto them, full well ye reject the commandments of God, that ye may keep your own traditions. Read that, please.
Mstari wa 9 akawaambia, vema mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
People reject the commandments of God to keep their own traditions.
Watu wanakataa amri za Mungu, wanafuata mapokeo yao wenyewe,
Where we're supposed to follow the traditions of the church, the body of Christ.
ambapo tunapaswa kufuata kanisa, maelekezo ya kanisa tuliyoachiwa na Bwana Yesu.
Amen.
Amina.
Getting caught up in things, a reputation of things that are done from day to day,
Kukamatika na vitu vinavyofanyika siku hadi siku,
out of necessity or out of honor or out of respect for someone or something.
kuabudu kitu au mtu fulani.
But people are not doing it out of honor and respect unto God,
Lakini watu hawajali kufanya mambo yanayomheshimu Mungu, yanayomheshimu Bwana.
unto the Lord. Amen.
Amen.
Like people like priests. Let us go to Matthew 23:1.
Kama tuelekee katika Mathayo 23 mstari wa kwanza.
Here's an example here.
Kuna mfano hapa.
Hallelujah, that I would like to bring forth in reference to the things that people do
Naomba niulete kuendana na mambo wanayofanya wanadamu kuhusiana na ubatili.
concerning vanity. It's good to give examples.
Ni vizuri kutoa mifano.
Amen.
Amen.
Especially that which is written in God's word.
Hasa yale yaliyoandikwa katika neno la Bwana.
Because the word of God is by example for us to live by as saints.
Kwa maana neno la Bwana ni kwa mfano tuishi kama watakatifu.
Then spoke Jesus to the multitude and his disciples. Read.
Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akisema.
Saying, the scribes and the Pharisees sit on Moses' seat.
Mstari wa pili nasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
All therefore whatsoever they bid you observe, that observe and do. But do not ye after their works, for they say and do not.
Mstari wa tatu, basi yoyote watakayo waambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi.
Read. He that has an ear, hear what the Spirit has to say.
Yule mwenye masikio na asikie Roho wa Mungu anachosema.
The Lord said, whatsoever they bid you to do, these priests observe and do.
Yoyote yale waliambiwa, yoyote wanayoambiwa watende na wafanye,
But after their works, do not go after the works, the things that they, hallelujah, that they do.
yaani wafanye yale ambayo wanaambiwa nao wayafanye, ila wasifuate matendo yao.
For they say one thing,
Kwa maana wasema neno moja,
what they say they do not do.
bali wanachosema hawafuati mafundisho wanayofundisha.
Somebody that promised, well, I'm going to sweep the porch, I'm going to do the dishes. A wife, a woman, a wife in the house, or a man say, I'm going to work today. I'm going to put in 40 hours this week and so forth. But they do the contrary. They do the opposite and don't work at all.
Unaona mtu anaahidi nitafanya kitu fulani, nitafanya kazi fulani na shughuli fulani, lakini hafanyi.
Man don't work, he don't eat. And a woman that said that she's going to take care of home and she tearing it down with both her hands, it's one thing you're saying one thing, but you're doing another.
Mtu asiyefanya kazi na asile. Unaona mtu anayesema, mwanamke anasema nitafanya kitu fulani, lakini anaharibu nyumba yake.
Those things that you're doing, those things that they say that they're not doing, that they say they will do, God said, don't go after that. Don't do what they do.
Mungu anaonya usifanye ambayo wao wanafanya.
It's a saying here in America, do as I say and not as I do.
Kuna msemo huku Marekani unasema fanya ninachosema, usifanye ninachofanya.
People want you to do what they say, but when it comes down to what they do, it's a, hey, you're not invited.
Watu wanataka ufanye tu wanachosema wao, ila matendo yao usifuatilie.
Because what they do is contrary to what is right in the sight of God.
Kwa maana wanachofanya ni kinyume kulingana mbele ya macho ya Bwana.
That's where Paul said, at least I preach to others and myself be a castaway.
Ndio maana Paulo alisema asije akahubiria wengine alafu yeye akaja kukataliwa.
In my ministry, I'm preaching to others. They getting saved, getting the Holy Ghost, and I'm in the world living under sin, and I go to hell.
Yaani unakuta mtu anahubiri watu wanaokoka, lakini maisha yake yeye anaelekea jehanamu.
Jesus said in verse 4, 23 and 4, for they bind heavy burdens and grievous to be borne, and lay them on men's shoulders, but they themselves will not move them with one of their fingers. Amen. Read that, please.
Amen. Mstari wa 4 katika jina la Bwana, wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao.
Amen.
Amen.
Here it is. They put heavy burdens. People put burdens on you. I want you to do this for me.
Unaona wanawekea watu mizigo, naomba nifanyie hiki, nifanyie kile.
I want you to do that for me. Giving you instructions.
Nakupa maelekezo.
Or I need help for this. I need help for that.
Nahitaji msaada kwa hili, nahitaji msaada kwa kile.
I can't make it unless you help me.
Siwezi kufanikiwa usiponisaidia.
I need a chance.
Nahitaji nafasi.
But they won't Use one of their fingers to help themselves.
Lakini hawezi kujituma kujisaidia wenyewe.
They will not make an effort,
Hafanyi bidii,
and they rather use you, use your time, use your money, use everything about you
lakini wanataka kutumia muda wako na nguvu zako na pesa zako
to provide for them, to persuade you to do for them, and they won't get a job.
kuwatendea wao wanayotaka. Wao hawataki kufanya kazi,
They won't take the time to seek God to be saved.
hawataki kuchukua muda waokolewe, wanakuwa binafsi, wapuuzi, na Mungu amewaita ni wajinga.
Being selfish, being foolish. And God called them a fool. Idle mind is the devil's workshop.
Akili isiyotumika vizuri ni shamba la shetani.
You're supposed to have the mind of Christ, a clean mind, a pure mind, a saved mind.
Unapaswa uwe na ufahamu unaotakasika.
The devil should not have any room to operate in your life.
Shetani hapaswi kuwa na nafasi ya kutenda chochote kile katika maisha yako.
But he that let will let, lest you be taken away. Amen.
Watu wawe makini wasije wakachukuliwa mateka.
You're going to let the devil into your life, and just what? He don't need but a little crack to come in to do his dirt.
Ili shetani aingie maishani mwako, anahitaji kinafasi kidogo tu kufanya uharibifu wake,
To turn your heart from God,
kugeuza moyo wako kinyume na Bwana,
making your life vain
kufanya maisha yako yawe ubatili
and a vexation of spirit to everybody that's around
na mkwazo wa moyo kwa yote waliozunguka.
you. Amen.
Amina.
Verse 5.
Mstari wa 5.
But all their works they do for to be seen of men. They make broad their phylacteries and enlarge the borders of their garments. Read, please.
Mstari wa 5. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao.
No, he's saying this to the Pharisees,
Anasema haya kwa Mafarisayo,
his priests that are over his people.
kuhani wake ambaye anaangalia nafsi za watu wake.
Translate, please. We have priests today that make themselves to be big, to make themselves to be large.
Kuna makuhani leo, wachungaji wanajifanya wao ni watu wakubwa sana.
A lot of them just go with first and last name.
Wengi wao wanaitwa majina la kwanza au la mwisho.
Big congregations, televangelists.
Wanao kwenye ma TV, wana wafuasi wengi,
And they wearing the big robes, and they're making long prayer in the marketplace.
wanafanya maombi marefu sana kwenye makadamnasi.
Amen. God said, don't go after their way.
Bwana anasema tusifuate njia zao,
Amen. We walk by faith and not by sight.
tunatembea kwa imani, sio kwa kuona.
Verse 6, and love the upper rooms at feasts and the chief seats in the synagogue. Read.
Anasema wanasalimia line 7, 7, 6, mstari wa 6, katika jina la Bwana.
Line 6, please.
Hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi,
And greetings in the marketplace, and to be called Rabbi, Rabbi.
na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabai, Rabai.
But be not ye called Rabbi, for one is your master, even Christ, and all ye are brethren. Read.
Bali ninyi msiitwe Rabai, maana mwalimu wenu ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo, na nanyi nyote ni ndugu.
Amen. There are people that are supposed to be priests and ministry and so forth
Kuna watu wanapaswa kuwa ni makuhani katika huduma ambao wanajiinua wao wenyewe,
that lift up themselves with pride, exceeding pride.
wana kiburi cha kupita kiasi.
And they'll tell you, that bishop, that pastor, that elder, that prophet, I am proud.
Watakwambia ninajivunia.
And right then and there, the Holy Ghost says, sin.
Hapo hapo unasikia Roho wa Mungu anasema ni dhambi.
Why are you proud when you know God resists the proud?
Kwa nini unasema wewe una kiburi na Yesu umesikia Bwana Mungu anapinga wenye kiburi?
Amen.
Amen.
Hosea 4:6.
Hosea 4:6.
Amen. And we talked to, here's an example of people like priests.
Huu ni mfano wa watu wanavyoenenda kama vile makuhani wao.
Amen. And here, in Hosea 4:6, My people are destroyed for lack of knowledge, because thou hast rejected knowledge, reject knowledge, I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me. Seeing thou hast forgot the law of thy God, I will also forget thy children. Mercy, Jesus.
Amen. Tasoma katika jina la Bwana. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, na mimi nami nitawasahau watoto wako.
Hallelujah. To reject, hallelujah.
Haleluya.
The Lord say, my people are destroyed for lack of knowledge.
Bwana anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
And we as the priests of God, and we as witnesses of God, he said, preach the word.
Sisi kama makuhani wa Bwana tumeambiwa tuhubiri Injili wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Amen. In season and out of season. Yeah, he said, well, I ain't no preacher. Yes, you are, because he told you, he commissioned all of us to go into all the world and preach the gospel
Unaweza ukasema wewe sio mhubiri, lakini unakosea.
to every creature.
Tumeambiwa sisi wote tukahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Amen. We are his witnesses, and we shall testify of him.
Sisi ni mashahidi wake na tutamshuhudia yeye.
But my people are destroyed for lack of knowledge.
Lakini watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Because thou hast rejected knowledge, I also will reject you. If you reject the knowledge of God, the word of God, God will reject you.
Kama ukikataa hekima ya Bwana, Mungu atakukataa.
Why would God do this? Well, he is God. He can do whatever he wants,
Yeye ni Mungu, anafanya anachotaka, popote anapotaka na yeyote anayetaka.
whenever he wants, with whoever he wants. He is the potter and we are the clay.
Yeye ni mfinyanzi.
Amen.
Amen.
He is the vine and we are the branches.
Yeye ni mzabibu, sisi ni matawi.
He is the hallelujah, the husband, and we are the bride.
Yeye ni bwana harusi, sisi ni bibi harusi.
Amen. The bridegroom. And we are the bride, which is the church.
Wa bibi harusi wake ambayo ni kanisa.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We have to be careful that we don't reject God. When we reject his word, we reject him.
Tuwe makini sana tunapomkataa Bwana, tunampinga Yesu Kristo, manake yeye ndiyo neno.
Because he is the word. Amen.
Amen.
As they, hallelujah, verse 7, it said, as they were increased, so they sinned against me. Therefore I will charge, correction. Therefore I will change their glory into shame. Amen. Read that, please.
Amen. Mstari wa 7, kadiri walivyozidishiwa, kwa kadiri hiyo hiyo walinitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu.
We can increase in our knowledge, our natural knowledge, our education.
Tunaweza tukaongezeka katika elimu,
We can increase. God could help us or prosper us when it comes to our finances.
tunaweza tukaongezewa katika pesa, uchumi.
But in the process of doing that,
Na katika kufanya hivyo,
a lot of us have gotten complacent.
wengi wetu tunakuta tunajisahau.
Hallelujah. And have sinned against God by forgetting God.
Tunamtendea dhambi Mungu kwa kumsahau Mungu
And forgetting that God gave the increase.
na kusahau kwamba Mungu ndio aliyetoa ile ongezeko.
All good and perfect things come from above. It comes from God.
Mambo yoyote mema yanatoka kwa Mungu.
Amen.
Amen.
And he said, therefore, I will change their glory into shame. He's going to shame you.
Ndio Bwana anasema atabadilisha utukufu wao kuwa aibu.
He's going to chop you.
Mungu atakutandika.
There's some who are going to be beaten with a few stripes and some with a many stripes.
Kuna wengi watapewa vichapo vichache, wengine vingi.
Amen.
Amen.
Verse 8. They eat up the sins of my people, and they set their heart on their iniquity. Read.
8. Hujilisha dhambi ya watu wangu, hujifurahisha moyo kwa uovu wao.
And there shall be like people, like priests, and I will punish them for their ways And reward them for their doing. Read.
9. Hata itakuwa kama walivyo watu ndivyo atakavyokuwa kuhani, nami nitawaadhibu kwa ajili ya njia zao na kuwalipa kwa matendo yao.
For they shall eat and not have enough. They shall commit whoredom and shall not increase, because they have left off to take heed to the Lord. Read.
Nao watakula lakini hawatashiba, watafanya zinaa lakini hawataongezeka, kwa sababu wameacha kumwangalia Bwana.
Amen. God is rebuking his priest. And what he said to one, he said to all.
Bwana anachosema na mmoja anasema na wote.
Amen.
Amen.
That also include the lay members too.
Na hapo wanaambiwa hata makuhani na hata watu waumini wa kawaida pia.
Let us not get so big in our that we think that we got it all.
Tusiwe tunajiona tunajua yote, tumeshakuwa na kiroho sana na vitu kama hivyo.
Be careful how you stand, lest you fall.
Maandiko yanasema tuwe waangalifu tunaposimama tusije tukaanguka.
And we have to be careful that we take heed to thus says the Lord.
Tuwe waangalifu tusifanye asema Bwana.
In verse 10 here it says, because the reason was because they have left off to take heed to the Lord.
Kwa maana wameamua kumekataa kumfuata Bwana.
We can get so caught up in the world that we can forget thus says the Lord.
Tunaweza tukasongwa sana na mambo ya dunia hii tukasahau maneno aliyosema Bwana.
Amen.
Amen.
Solomon, God told him, hallelujah, when Solomon said that he just need to be able to discern good and evil amongst the people, God made him the wisest man and the richest man in the world.
Ndio Solomoni aliomba hekima akaishia kuwa mtu tajiri duniani.
And God gave him peace.
Mungu akampa amani.
Amen. He dwelled in peace.
Amen. Aliishi katika imani.
But it was a condition.
Lakini kwa kuna masharti.
God said, don't allow those strange women in your house,
Mungu akamwambia asilete wanawake wageni kwenye nyumba yake,
because they will bring their gods
kwa maana wataleta miungu yao
and turn your heart from me.
na kugeuza moyo wake kutoka kwa Bwana.
Didn't it happen?
Kwani hiyo haikutokea?
What do a man need 700 wives and 300 concubines for?
Mwanaume anahitaji nini wanawake wake wote ambao alikuwa nao Solomoni?
He did not take heed to the word of the Lord.
Hakusikiliza maneno ya Bwana.
God saw what the temptation was.
Mungu aliona kuna ushawishi mbele yake, kuna tego.
But he allowed those strange women in his house, and they brought their gods with them, and they turned his heart from God, and they began to do, the people began to do idol worship.
Aliwaruhusu wanawake wageni nyumbani kwake, na kweli watu wakaanza kuabudu sanamu na miungu hiyo.
And it was so bad that the 12 kingdoms that God had gave him charge over, God took away 10 tribes.
Ilikuwa mbaya kiasi kwamba yale mataifa 12 aliyokuwa nayo, kabila zile 12, Mungu alimnyang'anya 10.
But because of his promise to David, he kept the two.
Ila kwa ajili ya ahadi ya Daudi mtumishi wake, Mungu akamruhusu abaki na 2.
He allowed him to have the two. Amen.
Amen.
When we, hallelujah, let's go to Matthew 6:1.
Twende kwenye Mathayo Matakatifu sura ya 6 mstari wa kwanza.
Whatever we do for God, whether it's, whether we give, whether we pray unto God, let it not be vain. If we fast, let it not be vain.
Tuwe makini tunapofunga, tunachofanya chochote kwa Bwana kisije kawa ubatili.
And the Lord is saying here in Matthew 6:1, take heed that you do not your alms before men to be seen of them. Otherwise ye have no reward of your Father which is in heaven.
Mstari wa kwanza unasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Bwana yenu aliye mbinguni.
Therefore, when thou doest thine alms, when you give, when you're being charitable, Do not sound the trumpet before thee as the hypocrites do in the synagogue and in the streets, that they may have glory of men. Verily I say unto you, they have their reward. Read that, please.
Mstari wa pili. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu.
But when thou doest alms, let not thy left hand know what thy right hand doeth,
Haleluya. Nitasoma 3. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume.
that thy alms may be in secret, and thy Father which seeth in secret himself shall reward thee openly.
Haleluya. Mstari wa 4. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Amen.
Amen.
Translate. When you giving, give as unto the Lord.
Tunapotoa tutoe kana kwamba kwa Bwana.
When you giving to people,
Unapotoa kwa watu,
hallelujah, you don't, whatever you do in secret, God said he will reward you openly.
chochote unachofanya sirini, Mungu atakupatia wazi.
I see people that they give,
Ninaona watu ambao
and they give grudgingly,
wanatoa kwa kinyongo
and they look down on people.
na wanadharau watu.
And sometimes they even throw, hallelujah, stuff to people and to see people beg or to see people scramble for things that come from their hand.
Unaona watu wanawatupia hata watu wanaowapatia kwa dharau.
Amen. Taking glory for themselves and not giving any glory to God for anything.
Wanajichukulia utukufu wao wenyewe badala ya kumchukulia utukufu Bwana.
That's vain.
Hiyo ni ubatili.
That's foolishness.
Huo ni upuuzi.
What do it profit you to do that?
Ina faida gani kufanya hivyo?
Amen.
Amen.
So God said, don't be trying to get glory of men for what the things that you do in the street or in the synagogue, in the house of God.
Bwana anatuambia tusibebe utukufu kwa yale mambo tunayofanya katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Amen.
Glory to God in the highest.
Utukufu wa Mungu mbinguni.
To God be the glory for the great things he's done.
Ni utukufu kwa Bwana kwa yale mema anayofanya.
Let us not be foolish.
Tusiwe wapuuzi.
Let us not be vain.
Tusiwe wapuuzi.
Amen.
Amen. Sio mabatili.
Only what you do for Christ will last.
Ni yale tunamfanyia tu Bwana ndiyo yatadumu.
And we're talking about not having vain prayer.
Tunaambiwa tusiwe na maombi ya kibatili.
And when thou pray, thou shalt not be as the hypocrites are, for they love to pray standing in the synagogue, in the church, and in the corners of the street, that they may be seen of men. Verily I say unto you, they have their reward, Jesus said.
Tunaambiwa hata wale ambao wanasimama barabarani wanaomba, hao wameshapata thawabu yao.
Amen. You're not giving God any glory.
Amen.
You're not helping anybody.
Hatumpatii Mungu utukufu wowote, hatumsaidii mtu yeyote.
But you're doing it to be seen.
Tunafanya ili tuonekane.
You're doing it for you.
Tunafanya kwa ajili yetu sisi binafsi,
You're not with sincerity of seeing a soul saved or somebody delivered.
sio kwa ajili ya mtu akombolewe.
Amen. You got your reward, Jesus said.
Amen. Bwana amesema ameshapata thawabu yako.
Amen.
Amen.
But when you pray,
Haleluya.
use not vain repetitions. There's the word vain.
Haleluya.
Vain repetitions as the heathens do, for they think that they shall be heard for their much speaking. Read, please.
Tafsiri sawasawa Biblia ya Kiingereza inavyosema, nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kwa ubatili kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
God is not so far off that he cannot hear you.
Mungu hayuko mbali kwamba hawezi kukusikia.
His eyes are on the righteous, and his ears are always attentive to their prayer.
Macho yake yako katika wenye haki. Masikio yao makini, yake yako makini kwa wanaomcha Mungu.
But the wicked, he's mad with every day. He turn away from them.
Bali waovu huwa na hasira nao siku zote na huwapa mgongo wake.
Amen.
Amen.
But God hears our prayers.
Lakini Bwana anasikia maombi yetu.
Everything is naked before God.
Kila kitu kiko wazi mbele za Bwana.
Amen.
Amen.
His eyes are everywhere. God is omnipresent. He's everywhere.
Macho yake yako kila mahali, yuko kila mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
But he said, what the Lord said, when you pray, not to use vain repetition. Don't keep repeating yourself.
Lakini tunapoomba tunaambiwa tusipayuke payuke na tusirudie rudie maneno.
Sure, the Bible say pray without ceasing.
Biblia inasema tuombe bila kuchoka.
Amen.
Amen.
But if you pray,
Lakini unapoomba,
if you ask of God and you believe and you do not waver,
unapomuomba Bwana na utikisiki, Bwana anasema atatenda.
God say, I will do it. There are examples in the Word of God
Kuna mifano katika neno la Bwana ambapo mtumishi wa Mungu amesema amka utembee.
where the man of God say, arise and walk. People got up and walked.
Watu walitembea.
Jesus said, take up your bed and walk.
Watu wanasema Bwana aliwaambia, Bwana Yesu alisema chukua godoro lako utembee.
That crippled man got up, took up his bed and went home.
Yule mtu alichukua godoro akatembea.
What are you doing carrying that bed on the Sabbath day?
Wakamuuliza, unabeba hicho kitanda godoro siku ya Sabato?
Well, I was crippled, but the man that healed me told me, take up my bed and go home.
Akasema nilikuwa siwezi kutembea, lakini mtu wa Mungu ameniambia nitembee, nimeamka, nimetembea, nimepona.
Hallelujah. And people, the people of God, we praying without ceasing, but at the same time, we don't have to be repetitious about it.
Watu wa Mungu tunaomba bila kuchoka, lakini tusiwe tunarudia rudia.
And it come to a point that you praying for somebody to get right, somebody that's vain, somebody that's being foolish. And you know what? It comes a time I got to take them and put them in God's hand with that prayer and move on, because somebody else need to be saved.
Kuna wakati unamwombea mtu unaona hamtaki Yesu, unamuacha, ujue kuna mtu mwingine anataka Yesu, mwingine anahitaji maombi.
Somebody else need to hear the word. Somebody else is hurting and they need prayer. Amen.
Amen.
Somebody else need the Holy Ghost.
Mwingine anataka Roho Mtakatifu.
You don't want it? Hey, God will take it from you and give it to somebody else. But as long as you got breath in your body, you can get it.
Kama humtaki Roho Mtakatifu, mwingine anamtaka.
But you got to ask for it.
Ujue inabidi mradi una pumzi, inabidi umuombe akupatie.
You got to want him. If you want the Holy Ghost, you want Jesus.
Kama unamtaka Roho Mtakatifu, kama unamtaka Yesu, mwamini Yesu.
I believe Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And verse 8,
Mstari wa 8
it says, be not ye therefore like unto them, for your Father knoweth what things ye have need of before you ask of them, of him. Amen.
anasema usiwe kama wao, kwa maana Baba yetu wa mbinguni anajua kile ambacho amekiweka ndani yetu na tunachohitaji.
Amen.
Amen.
Don't he say, God knows what you need before you even ask.
Bwana anajua tunachohitaji kabla hata tujamuomba.
Take no thought for tomorrow, for tomorrow will take thought for the things of itself.
Tusiwe na shaka kuhusu kesho, kesho itajishughulikia yenyewe.
Amen.
Amen.
God will supply every need according to his riches and glory.
Mungu atakutana na mahitaji yetu sawasawa na wingi wa mapendo yake.
Songwriter said, call him up, call him up, tell him what you want.
Mwimbaji amesema tumuite, tumwambie tunachohitaji.
Amen. Thank you, Jesus. Look, he said, what is it that you ask of me?
Asante Yesu.
Jesus told the blind, asked the blind man. He said, Lord, that I may have my sight.
Bwana Yesu alimuuliza kipofu, unahitaji nini?
Amen.
Akamwambia ninataka nione.
And God healed him according to the faith.
Na Bwana akamponya.
Be thy whole. Be, amen. His eyes open. Go wash in the pool of Siloam.
Macho yake yalifunguka, akamwambia nenda kwenye bwawa la Shalom.
Amen. Another one, he anointed his eyes with mud. Hallelujah. That with spittle and that he made of mud and put on his eyes. And he looked up to heaven and he said, what do you see? I see men as trees walking. Hallelujah.
Mwingine alimsafisha macho yake kwa kutumia matope aliyotengeneza kutumia mate yake, na yule mtu akaona.
Another one, he told him, go wash in the pool of Siloam. It's things that you got to press your way to get your blessing. Why did he have to go and wash in a pool to get his sight after Jesus had laid hands on him? Because of certain things in our life that God wants us to experience and go through, to hallelujah, to understand, to go through for us to be healed, to be saved. Why? Because he has a need. The Lord have need of you.
Bwana kuna mambo anataka atuonyeshe, atufundishe, atuwezeshe Kwa maana Bwana anatuhitaji tumtumikie.
It's certain things that we got to press our way through and things that we have to do, amen, and experience. Why? Because of pride and a whole lot of other things that are in us that God is trying to release that from you by putting you in a pressing mood to, hallelujah, to believe.
Kuna mambo ambayo Mungu anataka atuondolee kwenye tabia zetu na maisha yetu ili aweze kututendea.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And it says, verse 9, after this manner, therefore pray ye, our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Verse 9, please.
Haleluya. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Thy kingdom come, thy will be done, in earth as it is in heaven.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani na huko mbinguni.
Give us this day our daily bread,
Utupe leo riziki zetu,
and forgive us our debts as we forgive our debtors.
utusamehe deni zetu kama sisi nasi tusamehewavyo madeni wadeni wetu.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory forever. Amen.
Amen. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi.
But if ye forgive not men their trespasses, neither will your heavenly Father forgive you your trespasses.
Basi msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
So we just gave an example of giving. We gave an example of what is acceptable with God when it comes to your prayer.
Tumetoa mfano wa nini kinachokubalika mbele za Mungu katika maombi.
Hallelujah. That your prayers be not vain.
Ni maombi yasiwe batili,
Hallelujah. Amen. That it will be acceptable unto God.
yakubalike mbele za Bwana
Amen. And your giving.
katika kutoa kwetu.
And the last one is when you fast.
Na mwishoni kwamba tunapofunga
Amen. A sacrifice unto the Lord.
tunajitoa wakfu mbele za Bwana,
A fast to kill the flesh that you may walk in the spirit.
kufunga ili kutiisha mwili huu tuweze kuenenda katika roho.
And Matthew 6:16, it said, moreover, Jesus said, moreover, when ye fast, be not as the hypocrites of a sad countenance, for they disfigure their face that they may appear unto men to fast.
16. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Hallelujah. Don't declare a fast unto the Lord. Make a vow for it, to make a fast, a sacrifice,
Usitangaze kifungo mbele za Bwana
to and walk around with a sad, sad countenance, and walking around like you so hungry,
katembea kama una huzuni, una njaa sana, yani unanyong'onyea mwili.
like you starving. That's not acceptable unto God.
Yani kifungo hicho hakikubaliki na Bwana.
That's that right there. God is that's something that is vain.
Hiyo ni ubatili,
It's about vanity.
ni kuhusiana na ubatili.
I'm going to declare a fast unto the Lord. I'm making a spiritual sacrifice unto the Lord of my body.
Nitajiweka wakfu, nafunga mbele za Bwana,
When I'm walking around, oh, I'm so hungry. I can't wait to eat.
lakini natembea nalalamika na njaa, siwezi kula.
Can't even fast a half an hour.
Huwezi kufika hata nusu saa.
And in doing so, your
Kwa kufanya hivyo,
vow becomes a lie.
unaona nadhiri yako inakuwa ni uongo, hujafunga kiukweli.
Because it's better to make a vow and keep it than to make a vow and then break it before the Lord.
Ni vizuri kutokuweka nadhiri kabisa kuliko kuweka nadhiri halafu uitunze.
Keep your vows. Amen.
Amen.
Verse 17. But, hallelujah. Verily I say unto you, they that have their reward.
Haleluya. Hao, amin, nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao.
But thou, this is what the Lord say when you fast, Hallelujah, that it won't become vain.
Hivi ndio cha kufanya, Bwana anasema, ili kufunga kwetu kusiwe ubatili.
Verse 17 and 18. But thou, when thou fastest, anoint thy head, wash thy face, that thou appear not unto men to fast, but unto thy Father which is in secret. And thy Father which see in secret shall reward you openly. Amen.
Amen. Mstari wa 17 na 18, bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Hallelujah. A lot of saints like to fast with no food, no water.
Wapendwa wengi wanapenda kufunga bila maji wala chakula.
Some have medical conditions where they got to have some kind of water.
Mwingine kwa sababu ya matatizo ya kiafya inabidi anywe maji angalau.
Amen. Some may have to have short fasts because of the fact that they must consume certain food or certain things with their meals or with their medicine, I mean.
Kuna wengine wanafunga kwa masaa kadhaa kwa sababu kuna dawa anatumia, inabidi atumie kila siku.
Whether that fast, that sacrifice of a fast is a half an hour or a whole day, keep your vow to the Lord.
Haijalishi mtu anafunga kwa muda gani, wewe tunza nadhiri yako mbele za Bwana na Bwana atakuhifadhi.
The Lord will keep you. And what you do in secret, God will reward you for it openly.
Na unachofanya sirini, kuwa mwaminifu, Bwana atakutendea.
Be faithful. Amen.
Amen.
This can conclude part 2 of our lesson,
Hii ndio maliza sehemu ya pili ya somo hili,
VANITY.
UBATILI. Haleluya.